Wilaya ya Temeke, Dar es Salaam kwa matibabu zaidi. Kwa hiyo mashabiki wa Simba msiwe na wasiwasi sana. Madaktari wa klabu ya Simba wamemkimbiza hospitali ya wilaya Temeke na tutawapa taarifa.
Azam TV mwenye haki ya kuonesha ligi kuu ya NBC wametoa taarifa hii. Wao wamezungumza na daktari wa Simba na kusema Henock Inonga anaendelea vizuri na ameshafikishwa katika kituo cha Temeke hospitali. Hii ni mara baada ya beki wa Simba Henock Inonga kuumia na kutolewa na gari maalum la kubebea wagonjwa ambulance dakika 25 tu ya mchezo. Mchezaji wa Coastal Union alimchezea rafu Ugando akapewa kadi nyekundu na kutoka nje kabisa ya uwanja wa Uhuru. Bado haijafahamika kama Inonga amepata majeraha kwa kiasi gani mpaka taarifa rasmi zitapotolewa na klabu yake ya Simba, lakini taarifa za awali kupitia Azam TV wamesema Henock Inonga anaendelea vizuri mara baada ya kufikishwa hospitalini. Mashabiki wa Simba walihuzunika mara baada ya kumuona Henock Inonga yuko pale chini, na Henock Inonga ni juzi tu ametoka katika majeraha ambapo mashabiki wengi walikuwa wanamtegemea kama leo hii angepata fitness kuelekea mechi dhidi ya Power Dynamo, ambapo Simba wana kibarua cha kufanya ili kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Power Dynamo, na mechi ya kwanza wametoka sare ya magoli 2-2. Hivyo Simba wana kazi kubwa ya kufanya, na Henock Inonga alikuwa anategemewa sana, lakini kwa bahati mbaya ndo amepata majeraha, lakini Azam TV wamethibitisha kwamba anaendelea vizuri, na baadaye madaktari wa Simba watasema majeraha yake yatachukua muda gani na ameumiaje. Kupitia Azam TV wamezungumza hivi. Na sasa mechi ya Coastal Union na Simba huku inaendelea, Simba akiwa bado ni kinara na Baleke hat-trick yake ya kwanza katika ligi kuu ya NBC kwa msimu huu wa 2023 2024. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.